Kweli kabisa, yule dada alikuja. Alivyokuja akalalamika kwamba anaibiwa mume wake. Sasa mimi nikamuuliza, unataka tufanye nini? Yeye akasema, mganga, mimi nimechoka, kila siku naibiwa mume wangu, kwa hiyo wewe nisaidie tu unavyoweza. Mimi nikamuuliza, wewe umejipangaje? Akasema kuhusu pesa au? Mimi nikasema ndio pesa. Akasema ana 500,000. Nikasema kazi yako ni ngumu sana, kwa hiyo unaweza ukaongeza kidogo, kwa sababu hiyo kazi ni ngumu. Kwa sababu yeye alinambia nimuue kabisa, apotee kabisa. Nikasema kazi yako ni ngumu sana, at least uongeze 1.5, siwe 2. Akasema mganga, mimi sina hela kabisa, mimi ndo ninayo hiyo hiyo tu. Nikampa jinsi, nikamwambia jinsi navyoweza kufanya kazi kulingana na pesa yake. Nikamwambia yule pale naweza nikamfanyia chochote kile kikamkomesha akanyoka. Akasema mganga, kitu gani hicho, ataendelea kuwa hai? Nikasema yeye atakuwa hai, lakini hicho kitu kitamnyoosha. Akanambia kitu gani? Nikamwambia hivi, ile miguu yake ile naweza nikaigeuza ikawa ya mdudu yoyote yule. Akaniuliza, ukimfanya vile anaweza kupona kwa muda gani? Au hiyo miguu ikibadilika inadumu muda gani? Nikamwambia hivi, mpaka wewe uamue, lakini hata ukiamua haitoweza kukaa sawa kwa muda utakaotaka wewe. Inaweza ikadumu hadi miaka 5 huku ipo vile vile. Akanambia sawa. Je, utamweka miguu yake ya mnyama wa aina gani? Nikamwambia hapo unaweza ukachagua mwenyewe, tumuweke iwe ya aina gani. Akasema tumuweke iwe ya mbuzi. Mimi nikamwambia ya mbuzi si rafiki sana, ila miguu ambayo inatisha tukimuweka na atashtuka ni ya ng'ombe. Kwa hiyo tukamuweka hiyo miguu ya ng'ombe. Hiyo kazi ilitumia muda mrefu sana, sio siku mbili tu. Alikaa kwangu kama wiki 2, na alikuwa analalamika sana kwamba mume wake anakaa mwezi nje arudi nyumbani. Na alivyokuwa kwangu wiki 2 hizo, mume wake alikuwa bado hajarudi nyumbani kwake. Kwa hiyo nilivyotengeneza hivyo, akakaa kama siku 3 hivi, akanipa majibu. Akasema mganga, Naona yule dada tayari wamempeleka hospitali anaumwa, au inawezekana ikawa ndo tulivyofanya. Nikasema wewe subiri, mambo bado. Ilivyoisha wiki moja, akanambia mganga, yule dada kwa kweli mguu mmoja unafanana na wa ng'ombe kabisa, na nilivyosikia kwamba anakimkia kidogo kimeshaanza kuota. Mimi nikasema wewe subiri, mambo ndo yanaanza. Wiki ya pili ilivyoisha, yule dada yule ambaye tulimtengeneza akaenda kwa mtaalamu, manake kwa mganga kama mimi. Alivyofika kule, yule mganga akawa haoni kitu, yani haoni ugonjwa, kwa sababu mimi nilimficha, yani mpaka aamue yule aliyemfanya hivyo, aliyekuja kunilaumu mimi nifanye. Kwa hiyo wiki ya tatu ilivyoisha nayo, yule dada akaniambia tayari ameshakuwa na miguu ya ng'ombe na mkia tayari. Mimi nikasema hiyo ndo kazi yenyewe ambayo nimeifanya mimi. Kwa hiyo mimi napenda kutoa majibu kwa sababu kuna watu wananipigia simu sana, sijui yule dada ameshawaambia kwamba mimi nimefanya hivyo, kwamba mimi ndo niliyofanya vile. Mimi ni kama dokta, nimeletewa ugonjwa, nimeletewa mgonjwa, kwa hiyo inabidi nimtibu. Kwa hiyo swala la kupona, asipoamua yule aliyekuja kunipa kazi hawezi kupona milele, yani huyo mpaka kufa. Lakini akiamua anapona hata sasa hivi, hata dakika mbili haziishi, anapona muda huo huo. Mimi binafsi siwezi nikasema nifanye apone bila maamuzi ya yule, haitowezekana. Ndo masharti ya uganga wetu.